Usisahau kusubscribe channel yetu.
Asante sana kwa jina, naitwa Sambala Saidi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chemba. Leo tulikuwa na baraza maalum la bajeti. Bajeti yetu imeweza kupita kwa kirahisi sana bila kuwa na majadiliano marefu, kwa sababu ni bajeti ambayo imetokana na sisi wenyewe wananchi, kwa maana sisi wenyewe madiwani. Kama ilivyo utaratibu wa bajeti yoyote, lazima ianzie kwa vipaumbele ambavyo vinatoka kwa wananchi wetu, kwa maana tunakusanya vipaumbele kutoka katika vijiji na baadaye vinakuja katika majumuisho. Lakini pia bajeti yetu imezingatia utaratibu wa bajeti kwa kuangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi inasemaje, kwa kuangalia dira ya taifa inasemaje, na kwa kuangalia pia mazingira halisi ya nchi na wilaya kwa ujumla na vipaumbele vingine vyovyote ambavyo huwa vinafanya bajeti kuwa ya kiwango na ambayo inaweza ikatekelezeka kirahisi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Katika bajeti tuliopitisha leo ni bajeti ambayo kwanza imejikita sana katika vipaumbele vya kwenda kutekeleza ile miradi ya kimkakati. Kwa mfano, tumejikita zaidi, kwanza kabisa ifahamike, tumepitisha bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 30 na milioni 300 ama bilioni 30.3. Ni bajeti ambayo imegawanyika katika maeneo mbalimbali, lakini tukiangalia katika ile asilimia ambazo muundo wa halmashauri yetu unao, kwa maana asilimia 40 kwenda katika miradi ya maendeleo, kwa kuangalia mapato ya ndani, tumejaribu kuangalia yale maeneo ambayo ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi iliweka wakati wa uchaguzi kwamba wananchi wapewe vipaumbele katika maeneo ya huduma za jamii kama shule, miradi ya maji, katika barabara zetu. Lakini vile vile eneo muhimu sana ambalo tumelizingatia ni namna gani tunavyoweza kuwezesha makundi maalum, kwa maana ya vijana kama nguvu kazi ya taifa na kina mama kama watu ambao ndio wa msingi wa familia, pamoja na walemavu katika zile asilimia 10 ambazo zinatokana na makusanyo ya ndani. Na tumejaribu kuainisha makusanyo ya vyanzo vile vya mapato kwa makusanyo ya ndani, lakini na makadirio tuliyoweka, naamini kama tutakuwa committed kama tulivyokubaliana, tunaweza tukavuka lengo la makusanyo ili tuweze kuitekeleza bajeti yetu kirahisi zaidi. Lakini bajeti nzuri ambayo umeshuhudia mwenyewe, haijapata mjadala mrefu, lakini kikubwa hasa wataalamu wetu walijaribu kuifanya bajeti shirikishi, kwa maana baada ya kuiandaa ikapita katika kamati zote na kote imejaribu kupita kila mahala na kutolewa maoni na marekebisho yale yaliyohitajika na kufika mahala kwa tukakubaliana ni bajeti ambayo inaweza kwenda kutekelezeka na ina reflect mazingira halisi ya sisi kama wanachemba. Labda mkanganyiko ambao ulikuwepo ni kwa sababu hakukuwa na ufafanuzi. Mfano, baada ya kuja utaratibu ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliuanzisha wa kuwa na vitambulisho vya ujasiriamali, kuna maeneo yale kama vile ada za leseni zilifutwa, kwa maana kwa baadhi ya biashara ndogo ambazo maelekezo yanasema zisizidi milioni 4. Lakini kuna magulio yetu ambao unakuta wafanyabiashara sehemu kubwa ni wale ambao tayari wanavyo vile vitambulisho. Kwa hiyo ni wajumbe tu hawakuelewa kwamba vile vyanzo tulivyoviweka, kwa nini makadirio ni chini sana. Mfano, unamwambia kwamba kupitia magulio yetu labda tutakusanya milioni kadhaa, mjumbe anashangaa. Lakini baada ya kupata ufafanuzi na tukasema kwamba kwa wakati wa nyuma ilishawahi kukadiriwa zaidi, ikatusumbua kwenda kukusanya kwa sababu ya kwanza tumeangalia katika magulio, unakuta wengi wanaofanya biashara ni kina mama ambao wanauza sana sana matunda, mboga mboga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba wale ndio marafiki zake na wale ndio wapiga kura, kwa hiyo wasibuguziwe, hata kama lengo ni kupata mapato, na ndio maana ukaweka utaratibu mzuri wa kuwa na vile vitambulisho. Kwa hiyo sisi tumejaribu kuangalia zaidi katika vile vyanzo ambavyo ni vya kimkakati, kwa mfano kama ushuru wa mazao, ushuru wa madini ya ujenzi, lakini vile vile ushuru wa mazao ya misitu kwa maana ya mbao, mkaa na kuni, na vile vile pia tukaangalia ushuru wa mifugo katika minada yetu na maeneo mengine mengi ambayo ndo jiografia yetu ina reflect hivyo.
Na kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari, karibuni sana Chemba, na tunashukuru kuja kushiriki nasi katika kikao chetu hichi maalum cha bajeti ya halmashauri ya wilaya Chemba, ambayo bajeti imepitishwa vizuri. Bajeti ya mwaka wa fedha 2021 2022 bilioni 1.32 imepitishwa na baraza hili. Lakini kama mlivyoshuhudia, waheshimiwa madiwani wengi wamepongeza sana bajeti yetu, Na wamepongeza pia namna tulivyoiandaa ile bajeti, na walisema kabisa kama mlivyoona, kwa mara ya kwanza bajeti imekuwa ya kina, yenye uchambuzi, imegusa maeneo mengi, hususan mwananchi wa chini, imemboreshea mazingira yao ya sasa katika maeneo yetu. Wananchi wengi ni wafugaji na wakulima, kwa hiyo mazingira yao mengi yameboreshwa, na ndio maana unaona wameipokea, na mijadala mingi ilikuwa ni kuipongeza na kujaribu kuboresha sehemu chache kama walivyoona, na wakaipitisha bila kupingwa.
Mpaka sasa mwenyekiti, kwa miezi 6 iliyopita tulishakusanya milioni 57. Ukiangalia hiyo, sijui niseme nini, ukiangalia hiyo trend ya ukusanyaji kwenye eneo hili, naona kama tunaweza tukapata hela zaidi ya hii milioni 65. Kwa mwenyekiti, nilikuwa nadhani kama inawezekana badala ya kuishia milioni 65 hapo tuweke makadirio walau milioni 70 hivi. Huo ni ushauri kama itafaa. Lakini kuna eneo mwenyekiti ambalo tunapaswa tuliangalie vizuri sana sisi kama baraza. Eneo la ada ya kuogesha mifugo na chanjo. Makadirio mwenyekiti yanapoonekana hapa ni shilingi milioni 59. Sasa mimi ningependekeza kama ingewezekana tuainishe kwenye hii milioni 59 ni pamoja na kuogesha mifugo pamoja na chanjo. Maanake kwenye chanjo mwenyekiti, nimeshiriki juzi kwenye elimu aliyotoa mkuu wa idara. Kwa mfano chanjo ya mapafu tunatarajia kuchanja ng'ombe 300,000 kwa shilingi 550 kwa ng'ombe mmoja. Kama tutawachanja hao ng'ombe wote mwenyekiti, tunatarajia kukusanya zaidi ya shilingi milioni 160. Hasa kama ndivyo hivyo mwenyekiti, chanjo inaendelea sasa hivi, lakini sisi huku tunakadiria milioni 59. Mimi naona kama vile hatujawa sawa sana. Kwa pengine mwenyekiti, ningeshauri kwanza hichi kipengele namba 4 vingekuja viwili tofauti. Ingekuja ya ada ya kuogesha mifugo tuone tunapata shilingi ngapi kwenye kuogesha mifugo, lakini kwenye chanjo pia tuone, kwa sababu kwa chanjo tu ya mapafu tunaweza kupata zaidi ya hiyo milioni 59 mwenyekiti. Kwenye ukaguzi wa nyama namba 5 mwenyekiti, kwenye eneo hili tunaweza tukakusanya zaidi ya hii milioni 17. Kwanza hii milioni 17 ambayo sasa tunaifikiria ndio ile ile ambayo tulikuwa tunakusanya mwaka wa fedha uliopita. Na kama mwenyekiti wote mnaweza kuona tumeshakusanya milioni 14 kwa miezi 6 kwenye hii ada ya ukaguzi wa nyama. Sasa kama mwenyekiti tunaweza tukakusanya milioni 14 kwa miezi 6 kwenye ada ya ukaguzi wa nyama mwenyekiti, halafu bado tunakadiria tena milioni 17 ile ile ya mwaka jana, tumezingatia nini kwenye kukadiria hiki kiwango? Sababu nafikiria hapa tungeweza kujifunza tu kama miezi 6 tumekusanya milioni 14, tuweze kuongeza hiki kiwango hapa mwenyekiti. Kwa nini ibaki kwa milioni 17 kwa miaka miwili wakati miezi 6 tunakusanya milioni 14? Na kwenye hili mwenyekiti, nilikuwa na shauri na mshauri mkurugenzi, kwenye hii sheria ya ada ya ukaguzi wa nyama tunatoza baada ya wataalamu kukagua yule mnyama anayechinjwa. Hasa hatuna wataalamu wa kutosha, mheshimiwa mwenyekiti. Nashauri watendaji waruhusiwe kukusanya hii fedha hata kama huyo mnyama hajakaguliwa. Vinginevyo mwenyekiti, kwa mfano kwenye kata yangu kuna kijiji ambacho wanachinja kila siku, lakini mtaalamu hawezi kufika kule, ni kilomita 25 kutoka anakoishi. Kwa hiyo kuweka mafuta mwenyekiti lita 3 kufuata 2500 elfu ngapi inakuwa kidogo shida. Kwa hiyo mwenyekiti, ikiwezekana hii tuseme kabisa wakague wasikague, lakini hii ada tuchukue.
Nitaka tu niongezee majibu mazuri ya mkurugenzi wetu hapa kulingana na bajeti kwa maana ya kuwaweka sawa hasa waheshimiwa madiwani wengi ni wageni. Utaona hapa katika jumla ya matarajio au target yetu kwa makusanyo mwaka huu tuna bilioni 1,320,000,000. Hili ni ndio matarajio yetu. Lakini huko nyuma tulikuwa tukiweka matarajio makubwa sana. Lakini wakati mwingine ilikuwa na cost. Kwa sababu kama unavyojua mwisho wa yaani unapofika wakati TAMISEMI huwa wanafanya kama tathmini hivi, na wakati fulani naona waziri anatoa matokeo ya tathmini. Sasa maana yake nini? Wewe kama council ukijiwekea mapato makubwa Alafu ukakusanya kidogo, maana hata percentage yako inashuka. Lakini kimsingi na mimi naona kwa uzoefu nilionao kwa hii bilioni 1.3 kwa kweli na linki vizuri. Maana mwisho tulikuwa tunaenda bilioni 1.5, tukaona changamoto zake. Sasa hii hata kama ni magulio yetu yote tukapata labda milioni 30, maana yake tutakuwa tumesogeza percentage ya target yetu ya mwaka huu. Kwa hiyo itatuletea halmashauri yetu itaonekana katika miongoni mwa halmashauri zinazofanya vizuri. Nadhani ndio ilikuwa target ya wataalamu, na mimi niwashukuru katika hili. Na nadhani tuendelee katika hali hii ili kuiweka halmashauri. Unaona hata matokeo ya mwaka huu, Chemba haikutajwa kwenye uzuri wala haikutajwa kwenye chini, iko mahala. Sasa hii ndio kitu ambacho tunatafuta kwa maana ya kuiweka vizuri kasele yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi kwa majibu hayo mazuri, lakini nilidhani niongeze haya. Asante.
Asante, tunashukuru waheshimiwa.